Ndugu zangu wana Simba Sports Club, ndugu zangu wana Runyas, ndugu zangu wana Simba, nawaita mara tatu. Tunaipenda klabu yetu, tuepukane watu wanaotaka maslahi kupitia logo ya Simba. Narudia ndugu zangu, tuepukane na watu wanaotaka maslahi kupitia logo ya Simba. Mtu yupo tayari apewe chochote kitu amchafue tajiri wetu Mohamed Dewji, eti kisa kuna msamaha tutaomba. Kweli eti una hasira ukakodi ukumbi wa samani ili kumchafua Mohamed Dewji, eti hasira ukaite presi ya waandishi wa habari zaidi ya watu 30, eti kwa hasira eti mmemchafua tajiri, mmechafua bidhaa za tajiri, eti kinywaji cha Mohamed kina madhara uraiani. Jamani, nyinyi mmemchafua tajiri wa Simba Sports Club, nyinyi mmechafua Simba, nyinyi mmegawanyisha Simba, nyinyi mmeweka makundi ndani ya Simba. Eti leo mnakuja Watanzania mtusamee, wana Simba mtusamee, Mohamed Dewji mtusamee, kirahisi kirahisi kirahisi. Hakuna, hakuna. Mje mtaje aliokuwepo nyuma yenu ni nani? Si mnataka tuwasamee? Mje mseme aliwatuma nani, mmepewa shingapi, mmegawana shingapi, mmelala hoteli gani jana, mmepata faida gani, nani aliwatuma? Na huyo mtu aliwatuma ndio jasusi wa Ally Kamwe. Huyo mtu aliwatuma nyinyi ndio jasusi wa Ally Kamwe, tunataka tumjue. Kila siku tunatafuta mbaya wa Simba ni nani, kila siku tunatafuta anayegawanya Simba nani. Jana mmejitokeza hadharani, mmekuja mbele za wananchi, mbele za raia, mbele za wanasimba, tumewajua na tunajua nyuma yenu kuna mtu. Mje mumseme aliokuwepo nyuma yenu ni nani, la sivyo management ya Simba, viongozi wa Simba, tunaomba tuwaone hawa mabwana wakiwa mahakamani wakatoe maelezo sahihi kwa tuma kwa mwekezaji wetu wa Simba Sports Club. Tumeona taarifa kwa umma ndani ya klabu yetu jana, wakitakiwa wawe wamekamatwa haraka iwezekanavyo. Tunataka tuone hawa watu wamekamatwa na akienda mahakamani kwenda kutoa ushahidi kwa maelezo yao aliyoyatoa. Nani kawaambia Mohamed atoe hela ndani ya Simba? Nani kawaambia Mo alipi wachezaji mishahara? Nani kawaambia kinywaji cha Mo kinaleta madhara mtaani? Tuone yakifanyiwa kazi na viongozi wa Simba. Tusipoona hawa watu wakifanyiwa chochote, tusipoona watu wakichukuliwa maamuzi yoyote, tutakosa imani na uongozi wa Simba, tutakosa imani na management ya Simba, kwa sababu klabu ishaamuru watu wakamatwe, wapelekwe mahakamani, wakatoe maelezo.